Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Othman Michael Online TV, kwa moyo mkunjufu nikukaribishe katika masiku haya ya mwisho kabisa mwaka huu 1447 Hijiria. Siku chache zijazo tunaingia mwaka mpya wa Kiislamu 1448 Hijiria. Hapa ni Buguruni Rozana, ofisini kwa Sheikh Othman Michael. Lengo ni kukujuza wewe mpenda khairi, wewe ambaye unasumbuliwa na maradhi kwa muda mrefu sasa. Huu ni wakati wako wa kuisikiliza. Tafadhali like, share, usisahau kusubscribe Othman Michael Online TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi tu jambo jipya linapokuwa linajitokeza kama hili. Mimi ni Sheikh Mungia, nyuma ya kamera yuko Faiz, kwa pamoja tukishirikiana kuhakikisha kwamba unayapata haya yaliyo bora. Yawezekana siku nyingi umetaabika, siku nyingi umeumwa na yale maradhi ambayo sisi tunaita maradhi sugu. Bila shaka wewe ama ndugu yako ama mmoja wa familia iliyokuzunguka ana mojawapo ya maradhi haya: kisukari, figo, presha, moyo, ini, ukimwi pia. Leo niko hapa kukupa habari njema kabisa, na zaidi pia kama una ndugu yako yoyote ambaye anaumwa na kansa ile ambayo madaktari wamemaliza vipimo, wanasema hatuna jinsi hapa, kusubiria tu siku ikifika uweze kupokea wito wa Mwenyezi Mungu. Lakini Sheikh Othman akanambia hapana, hili lazima tuwajuze hawa ambao wana ndugu zao wenye matatizo kama Sheikh Othman. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Jambo kubwa leo umesema hapana, hii lazima tuwajuze ndugu zetu hawa ambao wamepata changamoto hii ya maradhi. Tuanzie kwako hapa.
Ndiyo Sheikh. Maradhi yapo Sheikh. Kwanza bismillahi nahmadu wa nusalli wa nusallimu ala rasulihil karimu, amma ba'du. Umeuliza swali gani vile?
Hawa ambao wana changamoto ya maradhi sugu, tuanzie hapa kwenye changamoto ya maradhi sugu, kama vile ulivyosema kwamba leo lazima tuwape habari njema.
Ni kweli Sheikh. Kwanza ninachotaka kusema Sheikh, maradhi yapo, na nataka kusema kuugua si kufa. Kuna baadhi ya maradhi mtu akiyapata anajua huyo ndo tayari kashaondoka. Mfano maradhi ya saratani,
Kansa,
ukimwi, maradhi mengine hata kiharusi pia, kiharusi, lakini pia figo, korona korona na maradhi mengine ambayo ni hatari.
kiharusi,
Kwa kweli watu wakishaugua maradhi kama haya huwa wanalia, na saa nyingine wanathibitishiwa na madaktari kwamba bwana, kutokana na haya maradhi yako ya saratani. Mfano mimi alinijia mtu ofisini akanambia maneno yafuatayo, inasikitisha kwa kweli na inauma. Akasema, Sheikh, mimi nina maradhi ambayo maradhi haya, na tunamwombea Mungu Allah amhifadhi inshallah. Asema maradhi haya hatuelewi sababu ni nini, lakini yamemuondosha babangu, mamangu na mimi mwenyewe yamenikuta na wengi katika familia.
Umekuwa kama vile ugonjwa wa kurithi sasa.
Maradhi yenyewe ni ya saratani. Baba aliondoshwa na saratani ya kifua, mama shingo imelika mpaka akawa anapata huzuni. Alisema kwa kweli amekufa kifo cha mateso, Allah amrahamu mama yetu huyo. Na yeye mwenyewe kapata saratani ya titi kiasi ambacho ni ile hali kwamba madaktari walimzunguka na kumweleza kwamba dawa tulizokupatia bwana ni kuzuia isiendelee kusambaa, tumeuzunguka ule ugonjwa, lakini huwezi, kama ni kuondolewa ziwa huwezi. Kwa hiyo utaishi tu kwa madawa maisha yako na rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mara nyingi watu wakifikia stage kama hii huchanganikiwa, kuona kwamba sisi qalu inna lillah, ni kuondoka, na hasa akivuta historia kama hivyo. Sasa leo ninachotaka kuwazindusha watu, nataka kuwathibitishia kwamba kuumwa si kufariki na kuwa mzima pia si kuwa hai. Hili la kwanza. La pili, Sheikh, Nikuulize swali, kifo na uhai kipi kina uhakika?
Kifo.
Kifo. Sasa kifo ni hakika.
Swali jepesi sana.
Umeona eh? Mm-hmm. Sasa watu hata wakitaka dua hutaka maisha marefu, lakini huogopa kufa. Lakini tusiogope kufa. Ile la kwanza, tusiogope kabisa kufa, kwa sababu kufa kupo na kufa ni kuzuri, kuna uzuri mkubwa sana. Tukiwa tumefanya mazuri, haina haja ya kuogopa, tutakutana na neema, tutaepukana na mashaka. Na mtambue, ukifa ukiwa mwema huumwi tena, hui na njaa tena, hufedheheki tena, hukopi tena, ni maisha ya kwenda kutumia. Sasa watu kwanza kiimani wajazwe hilo, wawe na hamu ya kukutana na Mola wao, kwa sababu ukiwa na hamu kukutana naye, naye ana hamu kukutana na wewe. Umeshafahamu Sheikh? Hii imekaa upande wa kiimani. Na hata wale waja wema waliopita walikuwa wanatamani kufa wakijipeleka jihadi, kwa sababu wanajua huko wanakoenda nkuzuri, na walikuwa wanachukia kuendelea kuishi. Kwa hiyo hii dunia waliipendea jambo moja tu, kuvuna tukatumie. Lakini mimi na wewe kwa sababu tunavyo vibalaa balaa vyetu, unaogopa kwa sasa hivi bado bora niende jioni, lakini mapema asubuhi na ujana mbichi huu.
Nikitangulia
Kwa hiyo tunasema sisi kufa si tatizo, hata afe mtoto, ila tatizo tu ni ile umekufa kufa vipi. Na ikiwa kufa ni hakika, tushughulike na hichi chenye uhakika. Hichi ambacho hakina uhakika, tukiishi kama emergency. Hapo nimetoka kihivyo. Cha pili, ishu yetu kuhusiana na haya min sayya lasqam, maradhi magumu makali. Watu wakiumwa sana.
Sheikh, kabla hatujafika kwenye haya magumu makali, hapa kwenye uhakika zaidi hapa. Katika karia yako hii ya tiba, ameshakuja mtu, Sheikh, naomba nifanyie dua ili niweze kufa? Katika karia yako hii ya tiba.
Hakuna. Na hichi kituo chenyewe ni cha tiba ili wapone wasife. Sasa anayekuja kuomba uzima umauti tena, inaonekana pia anapingana na katiba za kituo.
Umauti. Tuendelee Sheikh.
Hapa wanaomba uzima. Wanaomba uzima. Sasa shekhe, tunataka kumfariji mgonjwa wa saratani na ukimwi na wengi hivyo wanavyofikiria.
Ndio.
Na kifo cha ghafla pia kipo, mtu kalala ghafla hajaumwa akafa. Hivi vifo hivi
Kama ambavyo tunaona wengine kwenye ibada,
hivi vifo hivi si vya kawaida kwanza, sio kawaida ya kibinadamu. Hivi vifo vya kuondoka kwa ghafla ni katika ishara za kiyama. Ndio maana haikutrendi sahaba kafa ghafla, hapana. Umeshafahamu vizuri? Hizi ni katika athari za kiyama. Kwa hiyo vifo vya ghafla hivi, vifo vya jumla jumla, Mtume alivieleza ni vifo vya kiyama. Lakini vifo tunavyovitaka sisi na vya kawaida ni mtu kuumwa. Na kwa nini mtu aumwe? Sasa tupo katika kumfariji mgonjwa ambaye yupo kitandani, na tunamfariji yule ambaye madokta amesema huyu bwana tumtoe kabisa hospitalini aende nyumbani akasubiri siku zake, na wengine hupewa muda baada ya miezi miwili hivi, lakini wakaishi sana.
asubirie tu.
Sasa sisi tunasema kwanza, kufa kuna dalili Sheikh, kuna dalili nyingi zaidi ya 20 mpaka 40 zimeelezwa. Mtu hafi ghafla, na huu ni upenzi wa Mola wetu, ametuwekea dalili hizi tupate kujiandaa. Wazungu wanasema old is gold, ya zamani ndo mazuri, ndo dhahabu.
Dhahabu
Wazee wa zamani walikuwa wakiyapatiliza, ndo unamkuta mtu kama kafa kana kwamba akajiandaa. Leo tuna ukisasa, ndo maana tunakosa mengi sana. Kwa hiyo mgonjwa ambaye ana saratani, mgonjwa ambaye kaona ndugu zake wameondoka kwa maradhi hayo wanakufa tu, asiwe na wasiwasi. Inawezekana yeye hafi mpaka adhihirikiwe na baadhi ya dalili zifuatazo. Nitakupa dalili chache kabisa. Dalili ya kwanza, Sheikh, mtu anayetaka kufa, Allah katika sura Zilzala anasema faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, mpaka mwisho. Mtu akifanya jambo la kheri au la shari, kubwa au dogo, atajaoneshwa
kabla hajafa.
akiwa amekufa. Lakini pia akitaka kufa huwa anaoneshwa akiwa anakaribia kufa. Inaweza ikaanza ndotoni, afu akawa anaona mubashara zile dalili zile. Sasa akiona hasa yale mambo yake mabaya ya kibinadamu, basi dalili ya kwanza tutamjuaje huyo anaondoka? Huwa anaona haya kuwatizama watu. Nafikiri hili ushalisikia.
Mgonjwa haangalii watu, ukifika hamjambo, lakini hakuangalieni. Unajua kwa nini? Yale yanayoonyeshwa kama ni mabaya huhisi kana kwamba na nyinyi mnaona. Mfano wewe ukawa una jambo la aibu, mfano waliyadhu billah ukafumaniwa, unaweza usitoke tena mtaani kwamba da na fulani kajua itakuwaje, mbona huu mziki mkubwa sana huu, hutaki kutoka. Ina maana unaona aibu. Binadamu ameumbiwa aibu, umefahamu bwana? Sasa unakuta akioneshwa yale mambo kwa sababu anayaona sana, hataki kuamini kwamba anaona peke yangu, anajishtukia. Kwa hiyo unamkuta hatizami watu. Sasa tukishaona vile watu wazima tunasema huyu msafiri, huyu ni msafiri huyu. Umeona dalili ya kwanza hii? Sasa mgonjwa ambaye upo kitandani, haya ushayaona? Bado hujayaona. Relax. Lakini endelea na istighfar. Hili la kwanza Sheikh. La pili, mgonjwa ambaye anaelekea kuzimu, ni baada ya muda mrefu sana kuumwa, tena maradhi ya hatari, alafu bila juhudi za kidaktari akapona ghafla. Alikuwa hasemi mgonjwa hali, lakini hivi sasa kumekucha, bwana vipi, mjambo jamani, wazima, mpaka tulikuwa tunajua unaondoka mwamba, wapi bwana we jana we ulikuwa husemi, upo chumba cha watu mahututi, sijui ICU, leo ndo unazunguka.
bado
Hii ni safari. Ugonjwa hauponagi kwa ghafla hivyo, lazima mtu aanze kutia nguvu. Na kwa nini anapona ghafla? Inakuwaje? Hizi nguvu anazipata wapi? Ni hivi, Mwenyezi Mungu sisi ametuumba, na walisema malaika walivyotuangalia matendo yetu, ambia Mungu, hawa ilikuwa uwe wote uchome moto wote hawa shwaini hawa. Mungu asema yariti mngewaumba nyinyi msingesema hivyo. Ina maana anatupenda. Sasa ile kutupenda, kuna serikali mbili duniani, ya shetani na ya Mungu. Sasa Mungu huwa anapenda serikali yake ishinde, ina maana shetani asipate watu. Sasa mtu akikaribia kuondoka, Mwenyezi Mungu humpa mtihani wa kuugua, kwa sababu ile homa ina mambo haya. Jambo la kwanza kabisa, inakongoroa madhambi kweli kweli, hata iwe mafua tu. Na ndio maana unaona waliopita walikuwa wakiomba hasa kuumwa. Lakini pia kitu cha pili, inakupandisha daraja. Inawezekana mtu hana madhambi lakini huumwa kweli kweli, kumbe kuna sehemu Mungu atakamsogeze, anaona yale makubwa aliyomwandalia kule bado hayajafiti, anamsogeza kwa njia hiyo. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hana dhambi, lakini aliugua mpaka akawa anazimia. Kiongozi kama huyu, kumbe kuna fadhila atakawekwe sehemu. Sasa Mungu alivyokuwa fundi, anaona bwana Mungia huyu kanikosea, nampiga homa mwaka mzima, wataenda kulia, wataenda kushoto, anameng'enya yale makosa yako. Kisha yakishaisha, akiona huna kitu, abasi ule mkataba wa homa huambiwa basi acheni asiumwe tena. Lakini ukiwa vile huchukui raundi, maana anachelea usije ukafanya tena kosa, maana hatuna homa nyingine ya kukufutia. Umeshaona? Kwa hiyo pia mgonjwa akipona ghafla, hii ni dalili anaondoka. Lakini kama aliumwa sana afu anaanza kuchechemea kidogo kidogo, anaanza kufungua jicho moja, anaanza kwenda, bado hana nguvu, we bado mzima. Katika wale wanaopona ghafla haupo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kusimama hawezi, anadondoka chini, anazimia. Lakini siku za mwisho eti katembea mpaka msikitini, afu anafurahi, ana masahaba huyo huyo, mpaka wakaenda mashambani wengine. Baada ya siku mbili mtu kakata moto. Kwa hiyo dalili ya pili shekhe, mtu kupona ghafla. Na hii kupona ghafla tushajua sababu. Jambo la tatu,
Shekhe, kabla hujaenda kwenye jambo la tatu, ila la kupona ghafla hapo kwa sababu ya pili. Nadhani wakati tunaanza kutolea maelezo ukasema kwamba Mungu ametuumba kwa kutukadiria miaka ambayo tutaishi, labda kauli ambazo tutaziongea.
Naam. Naam.
Lakini kuna kauli ambayo tumezoea kutoka tunakuwa mpaka sasa hivi kwamba mtu kama kaumwa sana alafu katoka kama hivyo ghafla, wanadai hatua zake alikuwa hajamaliza. Kwa alikuwa anamalizia zile hatua zake za kutembea ili aitikie wito. Hili likoje hapa na kupona ghafla?
Hii bwana ni siri ya Mungu.
Lakini siri kubwa ya mtu kuumwa ni kusafishwa. Sasa na sisi tunaona kwa mtizamo wetu kwamba akishamaliza kusafishwa basi ndo Mungu humwachia sasa, kwamba anamsubiria sasa mtume mwamba kwamba kifaa kishakuwa tayari kwa ajili ya safari.
Aje sasa.
Sasa kama ni hatua zilikuwa zimebaki, Mungu ndo mjuzi zaidi.
La tatu.
La tatu shekhe, tunamfariji mgonjwa ambaye ameambiwa atakufa sasa hivi, ni kwamba binadamu ana joto, lakini joto lake jingi linakuwa chini ya kwapa, na mtu akitaka kuondoka safari linaanza kukata hapa kabla hata ya miguu. Mtu anaweza akawa ameumwa mpaka miguu ikashika baridi, maana watu wengi hukimbiliaga miguu baridi, afu baadaye akasimama akawa mzima, mpaka watu wasema mtoto alipoa miguu, tukasema basi tena. Lakini sehemu ya hatari itakapopoa ni kwapani shekhe, roho inaanza kuhama sehemu hizi.
Joto linatoweka ile
Ndio maana hata mtu akifika kliniki huwekewa kile kipimo, alafu kina bwana, joto limepanda si la kawaida, joto hili limepanda si la kawaida.
cha joto
Sasa ukishaona hali ya namna kama hii, tunasema ikiwa joto hakuna, huyu mgonjwa ashapoa, ashapoteza huyu. Kwa hiyo pia mgonjwa uliokuwa mahututi hapa bado pana moto. Sio binadamu tu, hata ng'ombe. Watu huwa wakimwona ng'ombe kadondoka wanaenda kumshika hapa, wakiona joto husema bado anapumua, mchinjeni. Sawa eh? Kwa hiyo pia kupoteza joto la mkono hili ni dalili kwamba huyu mgonjwa anaondoka.
ni dalili ya kuitikia
Sasa wewe uliokuwepo hapo mwenye stroke, kwa pala moto, ila sana sema da, anafuka moshi, we mzima bwana we mzima, usianze kulia kwamba mimi nakufa. Lakini kuna watu hivyo, lakini tushawaambia wafurahie kufa, wasikuchukie namna kama hiyo. Hii ni dalili nambari 3.
Tatu. Ya nne
Nambari 4 shekhe, kuna sehemu inaitwa yafuku hapa utosini. Huwa watoto wadogo panabonyea, palaini, saa nyingine panapiga, unacheza.
tunasema utosi unacheza.
Basi na mtu ambaye ana dalili ya kufa, hata awe mtu mzima, panakuwa laini hapa.
Subhanallah.
Saa nyingine panaingia kabisa. Kwa hiyo ukimwona mtu umeona, hebu jiguse kwanza, jiguse pagumu.
Darasani waliposipitia hapa gumu Ndio maana darasani waliposipitia.
Umeshafahamu vizuri. Kwa hiyo mtu akijiona aya pamekuwa palaini, roho ishaanza kuondoka, na mara nyingi pia inatolewa hapa kwa mtu mwovu au inaweza ikatolewa huku, wallahu aalam. Kwa hiyo pia utosi ukianza kuwa kama wa mtoto na saa nyingine unadunda, hiyo ni safari ya mapema kabisa. Hiyo ni safari ya mapema.
Ya mapema
Sasa we mgonjwa uliokuwepo hapo, shekhe anakuambia yote hayo we bado. Shekhe anakuambia wewe bado.
bado.
Sawa shekhe. Dalili nambari 5. Dalili nambari 5. Mtu ambaye safari imefika shekhe. Mtu ambaye safari imefika huwa hapendi kufanya mambo yake nusunusu. Kila kitu huwa anapenda kukamilisha kabisa kabisa. Kama alipanga mwaka huu unaenda Maka, hata ambiwe babu yako kafa, asema nishatia nia, wacheni tu, watu wote watamshangaa. Huyu ni dalili kwamba si kawaida. Alafu shekhe, ni hivi kuhusiana na hizi dalili za kufa, ni vitu vya kawaida, wala si elimu kubwa, isipokuwa ni vitu ambavyo hatujavifuatilia. Unamjua yule mdudu bundi yule, akikaa kwenye mji wa watu, kama kuna mgonjwa, mgonjwa lazima aondoke.
Naam.
Watu wanaitakidi yule bundi ni mchawi, lakini yule bundi shekhe si mchawi.
Na wanasema ndege wote walie, akili ya bundi uchuro.
Uchuro. Yule ndege yule, binadamu pia akitaka kufa ana dalili za muda mrefu. Sawa, na hii ni rehema ya Mungu ili tujiandae. Huanza kufa zile kinga za mwili zinaitwa seli hai. Kuna za damu, sahani, kuna ambazo hazina umbile maalum. Katika somo la sayansi tuliona vitu kama hivi. Sasa ndege kama yule hata awe maili ngapi, inawezekana hapa mpaka Kibaha akaanza kusikia harufu ya ufaji wa seli za mtu kule Kibaha. Basi yule ndege ndo huanza kusafiri mpaka katika ule mji. Akili yake anajua huyu atakufa, alafu mtakula huu mzoga, kwa sababu anakula vitu kama hivyo. Sasa akishakuja kukaa kwenye ule mji, anasubiria hata wiki hata mwezi, anamtarget mtu, kwa Sababu ni mnyama lazima alie. Umeona? Sasa ile kuwepo kwake pale, mara mtu anakufa, watu wanajua amejua amekuja kuleta uchuro. Si uchuro, isipokuwa wanyama Mwenyezi Mungu kawafahamisha elimu zao. Nabii Musa katika dawa alomfanyia Firauni akaambia, faman rabbukuma ya Musa, ni nani Mungu wenu? Asema rabbuna huwa alladhi, Mola wetu ni yule ambaye ameumba kila kitu, thumma hada, sawa, kisha akakiongoza. Kwa hiyo bundi miongoni mwa njia zake za kutafuta riziki ni hivyo. Hata wanyama kama simba, upepo ukija ana harufu, kupitia zile harufu anaweza akawinda huku akafanya hivi, kupitia zile harufu anaweza akajua binadamu anapita. Kila mmoja amepewa taaluma yake. Sasa yule mnyama si mchawi, ina maana anajua hizi dalili, huyu mtu anaondoka. Sasa ikiwa huyu mnyama anajua, jini ndo atashindwa kujua? Sasa jini akishajua ndo unamkuta anaanza kumsonga mtu katika maasi, anajua huyu hachukui raundi hivi sasa, ni jioni ataondoka. Wazee wetu wa zamani haya mambo 40, mimi nimekupa machache, wanayajua. Sasa wakishayajua ndo unamkuta mzee huwa anajiandaa, anaandika urathi wake mapema, usia wake mapema, unaona nyumba yake anaijenga haraka haraka mpaka akishaondoka sasa, yani kama alijua safari yake. Na saa nyingine huaga kabisa. Wewe unaashumu hawa ni mawali, ni elimu tu. Ni watu wazima hawafiki ovyo ovyo. Unakuta mtu amefanya maandalizi yake mazuri. Sasa hivi tuna ukisasa mwingi na ya zamani hatuyataki. Sasa shekhe, kupitia jambo kama hili nitaka kusema hivi, kuna watu wengi mimi nimekutana nao na wakiingia tu hapa ndani kwangu, cha mwanzo huanza na machozi kwamba shekhe, mimi naumwa na shekhe, mimi naondoka. Sasa kwa sababu sisi madaktari shekhe, tunapomtibu kuna mambo haya, tukimtibu mtu kuna mambo mawili, apone au afe, ndo maana yake. Kwa hiyo ikiwa tunafanya tiba, saa nyingine inatokea kweli mtu anakufa, anaweza akaletwa mtu yuko hoi, hata hajakusalimu hapo hapo, qalu inna lillah, anakufa. Ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo tuna experience zile hali za maradhi ya watu. Umeshafahamu vizuri. Sasa tunachotaka kukisema sisi, watu wengi wamekuja hapa, shekhe, mimi nakufa. Tunaambia hapana, utauawa kwa mwingine, lakini wewe bado. Umeona, wewe bado, hata umri wangu umesogea. Naambia kinachoua si umri. Lakini kuna mtu anakuja hali yake ni serious kweli kweli, na huyu tunaona kweli. Mfano, alikuja mtu hapa, huyu mtu alikuja ni mzee, naweza hata nikalitaja jina lake tena atafurahi, lakini wacha ni mstiri. Shekhe, kesi hizi sikiliza bwana, ziko mara hizi mara tatu, ziko mara tatu. Kaja mama wa Kiarabu kutoka Kahama, alfajiri sijaamka, nagongewa ile walompokea, nikawambia huwa sipokei watu maututi kupitiliza, tumbo limevimba mpaka hivi. Nikasema huyu apelekwe, chukueni ambulance mumpeleke hospitali. Asema shekhe, la la la, shekhe, haya ni majini,
Tumemaliza hospitali.
ni majini. Nikamwambia mama, majini gani? Ambia ni majini, kwa sababu mkisikiliza zile video zako za visomo tumbo hapo hapo linaisha. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo shekhe, mimi uniambii kitu, nishatoka huko hospitali kote unakokujua, na ninachoumwa mimi nakijua, mimi nimejazwa sihiri. Akasema hiyo nilikuwa sina, kumbe wachawi wameongeza kitu kipya. Maana uchawi wao wanaotumia karibia wote tunaofahamu. Hii skadi mpya hii. Nikamsomea yule mama kama sura mbili tatu tu hizi kulukulu, pale pale. Nikasema kweli wachawi nao siku hizi wanaweza. Sasa huyu alikuja analia, tumbo kwanza gumu hivi shekhe. La ila shekhe nisomee. Nilipomsomea likapotea. Nikasema wacha nikusomea afu huyu mchawi tumsachi kazi anayo. Mpaka leo yule mama akapona. Familia yake ukoo mzima hakuna ambaye hajafika hapa. Huyu wa kwanza. Wa pili nikaletewa. Kuja kuletewa kashushwa kwa bajaji, kakaa pale, ofisi yangu ilikuwa juu. Shekhe unaitwa, kuna mgonjwa chini pale. Kuna mgonjwa chini tena. Naam. Kufika pale na msalimu, salamu aleikum, kaniangalia tu hivi. Salamu aleikum. Atoi. Kamfanya hivi, jicho alirudi. Kafa zamani maskini. Kwa hiyo kitendo cha kumshusha tu kwa bajaji, ishu figo.
Ishu kafa. Nikasema Allahu Akbar. Nikamwambia huyu mlimshusha, alitembea mwenyewe kwa bajaji, ambia tulimbeba. Nikamwambia basi mlibeba maiti mkaingiza ndani, sijui kafia hapa au huko. Mwingine akaja huyu mzee ambao nilitaka kumtaja jina. Kaja huyu mzee, tumbo lake kubwa sana. Hapa amechanjwa. Naambia shekhe, unasemaje mzee wetu? Hivyo hana hata nguvu, macho meupe. Nakufa babangu. Nikamwambia unaumwa nini? Ambia vimechanganyika. Hospitali wameniambia sijui ini, mara figo, mara bandama. Kwa wiki nafanywa kutolewa maji dialysis mara tatu. Mara moja tu sijui 300,000 na ngapi. Sasa lakini haisaidii, inazidi kuwa vibaya. Umeona? Nikamwambia sawa. Sasa umeniambia nirudi tu nyumbani, ndo siku zangu zishafika. Basi nikasema midam hospitali wamesema amekushindwa, na mimi nitajaribu. Nilimpa shekhe dawa hii moja tu, hii tu. Hii tu. Basi nikamfanyia na visomo na dua. Shekhe hakuja kama wiki,
anaendelea kuitumia taratibu taratibu.
Pengine ashakufa, maana mimi niliona yule anaenda kufa. Kaja mzima wa ofisi ilikuwa juu, aliishia chini, kaja mpaka juu, mimi hata nishamsahau. Salamu alaykum shehe. Nikamwambia wa alaykum salam.
Unanikumbuka?
Sikukumbuki. Unajua alijiambiaje?
Mimi mwenyewe.
Si yule marehemu mtarajiwa.
Subhanallah.
Ala. Nikamwambia acha bwana. Unajua hata nakupa dawa mimi mwenyewe nina wasiwasi, nisema hizi sankesi hizi washashindwa huko ni haya basi. Wacha tutie mkono wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akapata nafuu, akapona. Umeshafahamu shekhe? Akapona. Lakini sasa akaja binti mwingine mdogo, kwa kweli degedege imemtawala kwa siku hata mara 30.
Anaanguka.
Hivi. Nilikuwa na rafiki yangu Mwarabu hapa aitwa Abu Khalid. Kumtizama yule mtoto mazingira yake, ni binti umeona, lakini mpaka hata atembei. Hospitali wamemwambia yule mama, nenda kajaribu kwa mashehe, kahangaike na hivi na hivi na hivi na hivi, tuombe Mungu. Mimi kuja kumtizama yule mtoto, shekhe jini hana hata kidogo, ila mwili umedhoofu kwa ile degedege imemshika kweli kweli. Umenisikia shekhe? Yule mtoto nikamkagua, baridi, utosi unapiga, na ni binti mkubwa. Nikigusa miguu imepoa. Nikasema hii safari. Umeshafahamu vizuri. Basi yule Sheikh Abu Khalid akaniambia, Sheikh Othman, ma ra'yuka ala hadhihi binta liannani ara satamutu baada hin. Nikamwambia hadha huwa kile, huyu kweli habari si nzuri, lakini nikamwambia usiwape dalili yoyote, tutumie hekima na busara, tutumie hekima pamoja na busara. Basi mama kama yule kamfanyia dua mtoto yule, nikamwambia basi inshallah mama kampumzishe. Akaambia shekhe, sadaka yetu ngapi? Nikamwambia nimejitolea. Akalia, akaambia shekhe, kuna kitu niambie tu, mbona hutaki kuchukua hela? Nikamwambia hapa kwetu na sadaka inatolewa, si Muislamu mwenzetu. Yule mama akalia, si kweli, nimeona wengine wanalipa. Shekhe, jambo la mwanangu linaonekana mtihani, shekhe naambie. Mwisho kabisa nikamwambia hapana. Sasa nikampa dawa, nikamwambia hii nayo utamuogesha ogesha nayo, mafuta nikamwambia utampaka paka. Umeshafahamu vizuri. So nishaona hali si nzuri, na hata asipewe dawa, akaona pengine ni sababu, unajua watu wakiuguza wanachanganikiwa. Nikamwambia sasa, zikishapita siku 4 niletee rafiki yangu, kuna dawa nitamtengenezea. Ndo akawa ametulia. Akamchukua yule mtoto. Si siri, nilimwambia dereva wangu, muondosheni binti huyo haraka, hali yake si nzuri.
Na hospitalini wameona hizo, pengine hizi dalili hizi pia waliziona. Umeona hili jambo. Shekhe, yule binti akaondoshwa mpaka nyumbani. Kesho mama mtoto akanipigia, shekhe, ulisema tuje lini? Nikamwambia anaendeleaje? Bado hali yake vile vile, lakini naona ile dua ya jana kidogo leo hajadondoka sana. Nikasema tunasubiri rehema za Mungu, lakini ana dalili zote. Nikamwambia nilikuambia baada ya siku 4, lakini fanya ongeza moja kwa sababu afu ndo uje. Inshallah shekhe. Baada ya kunipigia leo mfano, kesho kanipigia tena, analia, shehe, binti yangu Mungu kampenda zaidi kafariki. Nikamwambia la bwana we. Ambia naam, kafariki. Umeshafahamu shekhe? Sasa ni kwamba dalili hizi zinasaidia. Kwa hiyo si kila mgonjwa akiumwa sana anafariki. Sasa tukihitimisha shekhe, kwa hiyo watu wasiache kujitibisha kwa sababu na maradhi hayo. Mtu mwenye saratani, tunazo dawa za kiasili, hata kama ameambiwa imesambaa mwili mzima, dawa ya kiasili ni virutubisho, aitumie tu, haigombani kwanza na dawa za kifamasia. Lakini jambo la pili, si kugombana na dawa za kifamasia, pia haiongezi tatizo. Na rehema ya Mungu pengine ikashinda hizo za kifamasia. Kwa hiyo pia mtu ambaye amekatishwa tamaa asikate tamaa. Wakati wa mwisho inawezekana huo ugonjwa wala sio wa kumuondosha. Lakini pia maradhi ya kisasa haya, tunazo dawa zinaongeza CD4, na huku kwetu tuna madawa mengi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesifu kwamba huondosha maradhi yote. Kwa hiyo haya nayo yanaweza yakapata tiba. Lakini pia maradhi ya kiharusi, maradhi ya figo, maradhi ya corona, maradhi ya prostate cancer na maradhi yote magumu magumu na maradhi ya kawaida. Na sisi kwa kweli, kwa sababu ni watu wa tiba na dua, tunapenda mtu hata akija akisema tunaumwa na kidole, tuanze kwanza kumsomea dua. Tunaamini dua ni dawa kubwa, ni tiba kubwa, kwa sababu ndani ya dua kuna mkono wake mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nimependa kukueleza hicho tu hiyo Sheikh. Naam, na mimi nafikiri nimemaliza.
Kwa kumalizia, nini sasa wito wako hao ambao kama vile wameshakata tamaa?
Naam. Mimi cha kwanza nitawaambia wakutane na sisi, kwa sababu miongoni mwa tiba matumaini, kupewa matumaini, kupewa moyo, kupewa ushauri. Unajua kuna baadhi ya watu akiingia hapa kwangu, hata kama sijamwambia chochote, akiniona anahisi ni faraja. Anahisi ni faraja. Na mimi ukija hapa hakuna process ngumu za kuniona, lazima unione. Na kuna watu husema nikija nitakukuta mwenyewe, na akiingia hapa anajua kwa sababu naenda kwa shekhe, insha Allah na imani nitapona maradhi yangu hata kwa yale maneno yake. Na sisi maneno ya kumfariji mgonjwa mengi tunayo, kwa sababu tuna uwezo ile siasa yake ya kichwani kuibadilisha. Alikuwa na hofu ya kufa, akawa ana hamu sasa ya kufa ya kweli kabisa, tukamtengeneza kiimani, akawa haogopi, kwa sababu mtu akiwa ana hofu ya kitu anazidi kudhoofu mara mbili, anachanganikiwa mgonjwa, kwamba lazima tuwaeleze kufa ni kitu gani. Tutamweleza kwa lugha nzuri tu mpaka ataona aha. Kwa hiyo wanasema bunduki ya mioyo yetu sisi ni targhib, ni maneno ya ubembelezo. Sisi kazi yetu ni kujenga nyoyo. Kwa hiyo pia mgonjwa alokata tamaa tutamjenga moyo wake, kwa sababu mtu ambaye ameaswi mpaka moyo mweusi mpaka akakata tamaa, anaona Mungu mimi hana mpango na mimi, tuna uwezo wa kujenga ule moyo wake akawa rafiki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asante.
Naam, mtazamaji wa Othman Michael Online TV na yeyote ambaye unafuatilia vipindi vya Sheikh Othman kwenye mitandao yote ya kijamii ndani na nje ya nchi yetu Tanzania. Umemsikia Sheikh leo alivyofunguka jinsi gani ambavyo anatibu maradhi sugu yaliyoshindikana hospitali. Kama una changamoto ya ndugu yako ameumwa muda mrefu mpaka amefikia hali ya kukata tamaa, mnasubiri tu kadari ya Mwenyezi Mungu, Sheikh Othman yupo kwa ajili hiyo. Mfike hapa kituoni kwake Buguruni Rozana, nyuma kituo cha dada cha Rozana, ama wasiliana na Sheikh Othman kwa namba za simu hizo ambazo zinapita hapo chini. Utapokelewa vyema na utatibiwa inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, utapata shifa kupitia tabibu Sheikh Othman Michael. Nyuma ya kamera yuko Faiz, mimi ni Alhabibi Sheikh Mungia Baby Face, sura ya kitoto. Nikutakia tu uangalizi ule mwema, wabillahi tawfik.